Mawakili hao wa nyanjani wanatarajiwa kueneza hamasa hiyo kwa jamii. Naam, tuzamie taarifa nyingine ambapo serikali ya kaunti ya Kiambu imezindua mradi wa ujenzi wa madarasa mapya 200 ya chekechea, hatua itakayoongeza idadi ya madarasa hayo hadi 512 ambayo yatakuwa yamekamilishwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Wakizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi alisema kuwa zaidi ya walimu 1000 wanatarajiwa kuajiriwa mwaka ujao, huku wengine 1200 wakitarajiwa kupandishwa vyeo ili kuboresha huduma katika vituo vya elimu ya chekechea.
Na tulikuwa tunaulizana. Kutoka leo nataka watu wajue ya kwamba gavana wetu Kimani Wamatangi.
Said we are going to promote 1,028 teachers, and I will do that by January. Wakati nyinyi mnafanya nini? I'll have done it. I had a request for recruitment of 1,200 teachers. I already have an ongoing process already in the County Public Service Board, and you'll be seeing the advertisement in the next 2 weeks for recruiting a total of 600 teachers.
Ziko na impact kubwa sana kwa sababu ya kwanza ame reduce distance ya watoto wanapoenda kutafuta masomo na kwa hivyo hawatembei sana long long distances. Number two, amehakikisha ya kwamba hizi shule ni comprehensive kwa sababu other than kuzijenga, ameangalia lishe bora ya watoto kwa kuwapatia uji, mayai na pia maziwa kila wiki na huwa hazikosi. Number three, amepatia motivation walimu na kwa hivyo the quality of education yenye walimu wanapatia watoto wetu katika hizo shule za chekechea, wanawafunza wakiwa wamefurahi because they are fully fully motivated.
Coming to do more ECD projects. Why? With the rise of the JSS, we have found that our ECD learners are the first people to be chased out, and some of them have been learning under trees, for example, in Ngecha Primary, in Ngecha Tigoni. So as a county government, our responsibility is to take care of early childhood development education. So at the end of the day, we have taken our work seriously in such a way that even for the kitchens where now we have the feeding program, our learners or our teachers have not been allowed to cook from the primary kitchens. So we are taking the responsibilities of doing a complete ECD center that is inclusive of the kitchen.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho wa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran sana kwa kutazama kuanzia mwanzo hadi tamati mwa taarifa hizi. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.